Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kutotekeleza adhabu ya kifo, jambo ambalo wameona sasa ni muda mwafaka kwa serikali kufuta adhabu hiyo na kutafuta adhabu mbadala. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa LHRC Felista Mawia ameeleza hayo katika maadhimisho ya siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani na kubainisha kuwa wamefungua kesi ya kikatiba namba 22 ya mwaka 2018 ili kupinga adhabu ya lazima ya kifo kwa kuzingatia mifano ya nchi jirani kama Kenya, Uganda na Malawi ambazo zimeifuta adhabu hiyo. Siku hii huadhimishwa kila mwaka Oktoba 10 na mwaka huu imebeba kauli mbiu isemayo hali ya maisha ya wafungwa waliohukumiwa kifo.
Serikali irekebishe sheria ya kanuni ya adhabu na sheria ya ugaidi zenye kutoa adhabu ya kifo na makosa ya mauaji na uhaini, kuruhusu uwepo adhabu mbadala. Serikali kuwafutia adhabu ya kifo wafungwa waliokaa magerezani muda mrefu. Naamini hapa serikali ielezee bayana kwamba sisi Tanzania kama nchi hatuendelei kutekeleza adhabu ya kifo, na hapo tu ndo tutakuwa tumesema rasmi kwamba adhabu ya kifo imefutwa hapa nchini kwetu.
Unajua, mahakama inapokaa na kesi ndio inajua huyu mtu nimemsikiliza, amejutia, amefanya nini. Kwa sababu maana ya adhabu kwenye makosa ya jinai haimaanishi kumkomoa mtu, si kweli? Ni kumrekebisha na pia kupeleka ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo sio wakati wote utakuwa na rais ambaye atakuwa na msimamo kama Magufuli alafu anaweza akafanya tofauti. Hata hivyo, sisi kesi yetu iliyofungua hatujalenga death penalty, yani adhabu ya kifo kama adhabu ya kifo kwa ujumla wake. Tumefuata mrengo wa Malawi, Uganda na Kenya na nchi nyingi sana za Privy Council ambazo sasa hivi zimeshaondoa mandatory death penalty.